Yanayomfanya mtu, yani yanayonifanya mimi na wewe nionekane kama nilivyo. Hayo ndiyo malango ya mtu binafsi. Amen. Haleluya.
Amen.
Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Na hapa nawapa maarifa ya kiroho. Ndio maana kuna taratibu. Sitaki nifanye uinjilisti hapa. Nataka nitoe taratibu ujue kwamba mimi nilivyo ni malango ya kwangu binafsi yamenifanya nionekane hivi. Hivyo ulivyo ni malango yako ambayo yamekufanya uwe kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wachawi wanachokifanya, wanakuzibia malango, wanakuzibia vyanzo vyako vya mapato, vyanzo vinavyokufanikisha, vyanzo ambavyo vinakufanya upendeze hivyo, vyanzo ambavyo vinakufanya ujenge, vyanzo ambavyo vimekufanya upige hatua kwenda mbele. Wanakuzuilia vyanzo vyako. Kama vyanzo vyako ni biashara, wanaziziba zile biashara. Ndicho watu wabaya wanafanya. Lakini asubuhi ya leo tunakwenda kufungua malango yetu. Haleluya! Kufungua malango yetu. Waliofunga malango hawatayafunga tena. Waliofunga malango wakasema tusifanikiwe, hawataona sisi tunahangaika. Maana malango yakifunguliwa lazima vitu vianze kuja kwetu. Baraka za Mungu tunakwenda kuziona, maana malango yakifunguliwa lazima mambo yatembee, mambo lazima.